Harakati mpaka leo hii na sijawahi kurudi nyuma. Sasa kama nachokitaka kukisema, mimi kama mimi Tanganyika, sitarudishwa nyuma na maneno, sitarudi nyuma na chochote. Kama nilivyopanga na kuwashauri Watanzania wenzangu, niendelee nilipoishia mara ya kwanza kati nazungumza kule kwa wanaonisikia, wakazi wa Mbeya, jamani, Tunduma tokeni, nendeni pale na Mbeya, wapeni Mbeya nguvu. Tunduma ni ndogo kuliko Mbeya. Kama alichosema hata kakaangu jana Tanzania, hakikisheni mnafanya vitu ambavyo vinaonekana na mnakuwa na power benki, mnarekodi matukio, ili mradi kwamba jambo yote tunayoyafanya yawe yanaleta mantiki na ili serikali hii ya magharibi iweze kushuka na iweze kupotea vile vile. Sasa mimi naweza nikasema ndugu zangu, pote tulipopataja na pote tulipopa point, tuendeleze na msimamo wetu vile vile. Nchi tunaichoma moto, sehemu zile zote muhimu tunazichoma moto. Si tunaelewana ndugu zangu? Akumi sirudi nyuma na msimamo wangu. Kama nimenunua petroli sirudi nyuma. Hii petroli niliyonunua niipeleke wapi? Leo mtu aniambia eti nisitumie petroli, nitatumia petroli kwa vile nilivyopanga na nilivyoona kwamba nitaiokoa nchi yangu, na ndivyo vivyo hivyo nitakaitumia. Na nimesema vile vile, yoyote atakayekuja mbele yangu, yoyote atakayekuja anataka kuniattack mimi, yoyote atakayekuja anataka kuniattack mimi, na najua kabisa huyu sio mtu katika usalama wa watu ambao nitakuwepo nao na watu ambao tutakuwepo pale katika maandamano, ina maana huyo ni halali yangu. Nimesema hivyo na sitarudi nyuma katika misimamo yangu. Nimesema nitakwenda kuvunja sehemu zote ambazo Abduli yupo na nitashirikiana na wenzangu ambao nitakuwepo nao. Sitaki kusema ni akina nani, sitaki kusema itakuwa ni wapi, ila nitakuwepo Dar es Salaam, sitakuwepo mkoani, nitakuwepo Dar es Salaam, na sitaki kusema nitaanzia wapi au nitatokea wapi. Hayo ni ya kwangu. Si tunaelewana ndugu zangu? Mimi ni hapo tu, niishie hapo. Tanzania endelee.
Nishuti. Haya Mrs. Twende kwenye mbinu, twende kwenye mbinu. Tanzania njoo hapa, twende kwenye mbinu. Una panga langu moja, naomba ulinoe sasa, ulinoe likae sawa panga langu. Njoo Tanzania, tuendelee.
Mimi sina mbinu. Mbinu si ndo hizo hizo, tutoke tarehe 28 usiku. Yani mimi naenda kutoa mamtu kafara. Mimi naenda kutoa mamtu kafara, amwagike damu hapo, mizimu ya kina Soka ya kina Alikibao isherehekee, tupate nchi. We polisi utakayevaa kiraia ukija kujichanganya na sisi tunaoandamana, nikipita karibu na wewe, kagua vizuri tumbo lako. Yaani ni mara mia uvae tu kipolisi, ukae pale mbele mbali kabisa na sisi, upige mabomu yako ya moshi hayo, kuliko kunisogelea wewe tu umevaa kiraia. Ukiona nimepita karibu na wewe, kagua tumbo lako vizuri, eiza utumbo umemwagika, eiza tumbo nime, yani DJD wewe subiri nakuletea sime. Mbona jana niliziweka hapa kwenye status, kuna watu waliziona, niliziweka hapa kwenye status sime zaidi ya 10. Baadaye nikaona TikTok kama wanaikataa ile picha nikaitoa. Yani hivi polisi nipite karibu na wewe, umevaa kiraia tu nakuja kutuataki, nikipita karibu na wewe, jikague vizuri tumbo, rafiki yangu. Yaani peleka mkono tumboni, papasa. Ukisikia unyevunyevu wewe ni kuisha. Navyoambia tunakuja kama maninja, ni maninja, ni maninja kweli mra. Tunakuja kama maninja. Ambushi inapita, tukukute. Wewe si jasiri sana eti watu tuko barabarani, unapita na KST chako barabarani, unajiona kwamba eti tutakushusha, tutakichoma. Tukukute wewe unayetoka na gari lako mkoani huko, tutakushusha, tutakuchoma. Hiyo gari lako tutalichoma, litusaidie kuziba barabara. Tukukute na mroli wako umebeba sijui manini, sijui masimenti, sijui mambao, sijui matakataka gani, tutakushusha, tutakuchoma. Tukukute sijui unaendesha mdaradara barabarani, abiria tutawatoa humo na bomu la mafuta, mtashuka mnakimbizana, mtapita hadi madirishani. Tukukute guest, tukukute ba DJD, waambie kabisa wamiliki wa mabaa wafunge ba. Tukikuta ba iko wazi ni halali yetu.
Haiwezekani tunahangaikia nchi, nyinyi mnasherehekea, mnalewa tu huko, mnalewa tu huko, sisi tunahangaika, tunahangaika, tunapigwa mabomu, tunapigwa na maji ya washawasha, eti tukute lingine linafanya biashara. Utatuambia wewe hiyo biashara wewe unanufaika nayo kivipi kuliko nchi? Tukukute nchi mtaiachia nchi nchi mtatupatia, yani nchi mtatuya, yani mtatupa nchi. Mambo ya kuja hapa tunaanza kujadili jadili, mna ujinga ujinga hapa, tunaanza kubishana bishana, kugombana gombana. Nakuta eti pale nimeenda kwenye live ya screenshot, majinga amecomment pale chini eti Tanzania ni polisi, Tanzania ni polisi. Polisi gani? Mimi ni polisi gani mpaka watu tunajificha hivi? Polisi gani tunajiogopa hivi? Polisi gani watu tuna trend huko kwenye mitandao huko? Polisi hawezi kutaka sauti yake isambae kiasi hicho, niwaambieni, anatoa hapa mbinu lakini hataki, na wanaingiaga usiku. Mida hii ni yetu sisi wa raia. Polisi wanaingiaga usiku kutushawishi usiku, pametulizana, nakuja kutuletea mambo ya kijinga hapa. Subirieni tuwakute barabarani. Fute sasa, unajifanya wewe eti wewe ndo kunusanusa, uje kujichanganya na sisi, umevaa kiraia. Nitakuingiza panga mwilini, ukipumua damu zinarukaruka kama maharage yanatokota. Nitakuchimba panga wewe polisi utakayejichanganya. Nyinyi ndio maana waambia chukueni panga, chukueni visu. Yaani hizo ni kwa ajili ya wale wajinga watakaojichanganya na sisi mwili kwa mwili. Watahitaji kutuataki sisi mwili kwa mwili. Rafiki yangu, nitakukata begani, nitakukata panga begani. Ukipumua damu zinarukaruka kama volikano. Yaani ukipumua damu zitaruka kama volikano. Yaani nyinyi ndio tutakao mwaga damu. Wakina Ali Kibao watushukuru na tupate nchi. Tuishukuru mizimu ya kina Ali Kibao.
Ndugu yangu Tanzania, ndugu yangu Tanzania,
Wajinga hao unajua wametucheza. Wajinga hao unajua wametu. Yes.
Tanzania bwana, wameamua wengine kufungia magari yao, wameamua kufungia magari yao jana, watake yatoe mabasi yao, wamesema hatafanya kazi kipindi hichi. Umesikia hiyo? Wametusikia.
Haya, mimi nilishawaelekeza hata hao wenye masheri. Wewe kama unajijua wewe sio kigogo mwenye sheri unaomiliki sheri, ukiona waandamanaji wanafika karibu hapo, tupe hata mapipa mawili ya mafuta, hatutaichoma. Ukiona tumefika karibu na sheri yako, nyinyi mnaomiliki masheri mlioko hapa ambao sio wa serikali, masheri ya vigogo wa serikali, andaeni mapipa mawili au pipa moja la mafuta petroli. Tukipita, tukifika kwenye sheri yako, hatuna kuuliza. Tutakuuliza swali ni moja tu, mafuta yapo au hayapo? Na ole wako tuambie hayapo, na kila siku unayauza. Utaangalia pipa moja tupatie la mafuta au tuchome sheri nzima, maana nchi inaenda kukombolewa hii, na wewe utaendelea kufanya biashara zako kwa uhuru, utapunguziwa makodi kwenye sheri yako. Tukipita utupatie nani moja pipa moja la mafuta. Ninawaambia nyinyi mnaomiliki masheri, tukipita karibu na sheri yako bila maelezo, tusontee pipa lenu la mafuta jamani, lile pale, tusontee kidole kabisa, pipa lenu la mafuta lile pale jamani, niachieni sheri yangu. Hiyo ndo itakuwa pona pona ya sheri yako. Sasa tufike tukukute sasa. Tukukute tunataka mafuta, utuambie yameisha. Utatuambia wewe na wewe zima mic, tutakublock. Mtakuja kuwasha mic hapa, alafu mko kitandani na wapenzi zenu, mwanze kupelekeana miti tuwasikilize. Zima mic rafiki yangu, Unity. Zima mic. Mtakuja kupelekeana miti. Sisi tuko hapa tunashangilia na tutashangilia kweli. Si mnacheza mechi?
Kwani Tanzania, Tanzania, Tanzania kuna siku tulikuwa kipindi kile kwa Boke, kuna mtu alipanda pale bwana, anapelekana miti na mwenzie bwana siku hiyo, alafu moderator amelala.
Mkipanda zima mic. Eh. Yeah. Ngoma mimi nilikuwepo mimi, miti ilianza kupelekwa, nikawaambia haya sasa mnaona shughuli hiyo.
Ah, unakumbuka eh? Unakumbuka eh?
Eh, mimi nilitaka nishangilie.
Tusitoke kwenye lengo, tusitoke kwenye lengo wazee, naomba tustiki kwenye lengo.
E bwana, DJD,
Kweli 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 mwana.
Wewe ndio uliyetutoa, wewe ndio uliyetutoa kwenye lengo.
DJD. Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Wewe eh? Yes.
Mlilo Kasikika na voice zake akiwa na Mafwele, wanawatisha askari wadogo, wanawaambia nyinyi mna akwambia nyinyi mnahusika kuwapa nondo raia, mnaingia kwenye magrupu ya WhatsApp, ma TikTok, mnawaeleza mbinu sijui na nini.
Shasikiliza hiyo, nishaisikia,
Kwa hiyo ina maana kule wenyewe tayari washavurugana, yaani kule wenyewe hawaaminiani, yaani hapa tukoleze moto tu eh.
pia. Unasikia? Screenshot, screenshot, sikiliza. Wale wajinga wanatishwa na wale wajinga wanauliwa sana kuliko sisi raia. Wale wajinga wanauliwa mno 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 na wanatishwa mno mno. Yaani ile voice ni ya vitisho kwao, na katika vitisho hivyo pale pale walikuwa wanarekodiwa pamoja na vitisho vyao mule mule kwenye kikao chao wamerekodiwa. It means maaskari wote, mpaka nimemsikia mkuu wa mkoa yule nani Chalamila kinasema hivi, wengine hapa tukiwafungua mioyo utasikia mioyo yao inasema msitutishe, msitutishe. Kwa hiyo moja kwa moja wao wanajua kabisa katika jeshi la polisi, ndio maana wameenda kuazima jeshi kwa kile kibabu cha Uganda. Nasema hivi, Waganda wanajulikana masura yao ni mabaya mabaya. Nilishawahi kusema voice yangu ile ya kwanza iliyotembea mpaka kwa Sativa. Waganda masura yao yanajulikana, sura za Kitanzania zimerelax. Mkiona lisura leusi leusi limekaa lieleweki kama la Museveni, kiberiti, kiberiti, kiberiti mra. Kama unapanga chanja chanja, huyo mtu akae kama kitunguu kilichokatwakatwa. Tunawajua sura zao ni mabaya mabaya tu meusi, yaani ni majitu ambayo kabisa ukiliona hili ukilizumu vizuri hivi unaona hili jitu sio Tanzania hii.
Muratigambira ninsumanche.
Kwa hiyo mkiyaona hayo katakata kama kitunguu yani yawe ndo sadaka nchi ikomboleke. Yani ni lazima tutoe majitu mengine sadaka nchi ikomboleke. Majitu kama akina Mwijaku, kuna hasara gani ukilitoa sadaka? Mimi nikipita karibu na Mwijaku akague vizuri makalio yake nitashusha moja. Mimi nawaambia kila siku hapa, mnazama siara. Nikipita karibu na Mwijaku na ninasesia nikipita karibu na Mwijaku kagua vizuri makalio yako. Nikipita na wewe karibu na wewe Diamond, kagua vizuri midomo yako. Yaani nyinyi sasa hivi ni fire, ni moto. Wajinga wametuumiza sana, wametukandamiza sana, wamechangia sisi kukandamizwa. Nikipita karibu na wewe Mwijaku, pitisha mkono kwenye makalio uone kama yapo salama. Mtatupatia nchi, mtake msitake, mtaiachia mtake msitake.
Mula Mr. Tanzania, Mr. Tanzania samani. Jamani watu tapuni tapuni nani inashuka nini? Umeona hiyo nani inavyoshuka, tujitahidi tusishuke chini ya 400. Watu ni wengi sana wanaotazama na wanaosikiliza. Tujitahidi jamani tu tap tap.
Mwijaku kakimbia, Mwijaku anakimbia na acha mke wake. Atarudi akute ghorofa zake zote mbili ni majivu moshi. Si amekimbia? Akirudi tu Bongo.
Yani tuko tayari kumwacha hata Kikwete, lakini kwa Mwijaku lazima tukamsalimie, yaani haitowezekana.
We Kikwete aachwe.
Kikwete, Kikwete, Kikwete.
Kikwete tunamtumbukiza kwenye kichuguu, aachwe.
We jamaa tena, we jamaa wewe.
Oya, yani oya wazee, wazee, wazee.
Kikwete, oho.
Nawaombeni sana, naombeni sana tustiki kwenye malengo. Stori hizi hazina nafasi.
Wapi?
Yani mngejua watu walivyokuwa nyuma.
Unity hapo tuko wapi? Blokini huyo, kwani hapa tuko wapi?
Jamaa nini huyu? Hamna anipiga story hapa.
Tunazungumza nini?
Tunaongea, tunapeana habari, tunapeana mitikasi, tunaongea.
Tatizo umeanza tena kama story. Muda haupo wa kupiga stori, muda haupo wa kupiga stori. Hapa ni mbinu. Waambiani watu wa Mwanza walianzisha hata leo usiku. Nyie vipi? Walianzisha hata leo, si Samia leo yuko kule, wafanye fujo uwanjani, uchome uwanja, wamwage mapetroli, wawashe uwanja leo.
Huyo mtu yuko sauti sauti sauti, huyo mtu yuko Mwanza, inatakiwa wakianzishe hoya wakule mlioko Mwanza mra uwe bantu batakesho mra maana matasamba kabisa urwanje ruwe matasamba manyumba gayo mra bakule mbona murenge Mwanza matalianzisha ni huko huko Mwanza, pelekeni moto huko huko Mwanza. Kwani mabodyguard wake na walinzi wake wanafika 200 wale? Si wako sijui mia na ngapi tu, sijui 100 tu. Na wengine ni majike majike tu pale. Kwanza hawana silaha za kutosha, ni magari tu na mijegeje, watapiga juu mabomu juu. Yaani Mwanza kinukisheni kuanzia sasa hivi huko mliko, kinukisheni, petroli zirushwe. Tena ni rahisi, mko kwenye mkutano mle ni vizuri, yani mna yale mabasi yale yanayobeba raia, yanayowabeba wao, yani wao wana mabasi yanawabeba wasanii, yanawabeba wale wenye viti wa wilaya wa mikoa wa CCM, Halafu nyinyi ndugu zetu mnabebwa kwenye maroli kama maharage, mnabebwa kwenye maroli kama viazi, mnabebwa kwenye maroli kama mbuzi. Hayo mabasi hayo waliokuja nayo hapo Mwanza, tieni moto tena, unaliwasha tu petroli unatupa kwenye uvungu wa basi ni bubu bubu, yani mnarusha kwa pamoja, yani kianzisheni huko huko Mwanza, kianzisheni washike. Mbona Mwanza mimi nawakubali sana Mwanza, wakule wapo wa kutosha. Mwanza mko hata Wasukuma wana hasira kali. Kumbukeni kiongozi aliyouliwa wa kanda ya Ziwa alivyowapenda wana Mwanza. Bila yeye msingekuwa na daraja hilo. Bila yeye Mwanza isingejengeka. Magufuli, bila Magufuli kanda ya Ziwa isingekuwa hivyo. Kwa nini walituulia yule mzee? Kwa nini walituulia yule mzee? Kwa nini? Halafu mko hapo mnachekacheka naye, mtakianzisha yani mnapanga zitembee, mabomu yatembee ya mapetroli.
Nata alizima mic, Nata alizima mic, la sivyo nitakupiga pini faster. Hizi dakika sio za kubembelezana.
Yani usicheke naye.
Zima mic Natali.
Yaani usicheke naye sauti, pita naye. Yaani sasa hivi hatuko hapa kudeshi. Hatujaja hapa kukatishiana makalio, kugusana makalio hapa. Tumekuja hapa ni moto moto. Tunataka tuwapelekee watu wachie nchi yetu. Tunawapelekea, tutakuja. Tukukute. Tukukutu na wino. Tukukute eti unaenda kujifanya unaenda kusimamia eti nimechaguliwa nikasimamie kituo sijui kituo cha kata fulani kupiga kura. Tukuone wewe msimamizi. Tukuone wewe msimamizi. Utatuonesha familia yako yote iko wapi? Si mmeambiwa nyewe walimu, si mliandikiwa barua nyinyi? Si mliandikiwa barua kabisa nyinyi, msiende kwenye hayo mambo, msijishughulishe. Na umaskini wenu tuwakute mnasimamia hivyo vitu nani? Kama tutawatoa mikono. Mimi sitoi mtu kidole, mimi natoa mkono. Natoa mkono lote lililoenda kutiki, lililoshika kalamu likatiki. Sitoi hiki kidole kilichoweka wino. Natoa mkono lililoshika kalamu kutiki. Tomba nyako nikukute. Mtatuachia nchi mtake msitake. Mnakaa mnatutesa tesa hapa, mnatulia ndugu zetu kila siku. Vifo vya hospitalini visivyokuwa vya lazima vimekuwa vingi kwa uzembe wa kijinga, eti madawa hamna kwenye mahospitali. Mtu anagongwa hapo na pikipiki yuko nyanga nyanga, labda amepata ajali yuko nyanga nyanga, anaenda hospitali, manesi bila PF3 utibiwi. Tibu mtu kwanza, PF3 baadaye, uhai wa mtu kwanza. Kumbavu, mtatuachia nchi. Na hayo mahospitali yenu hayo. Mna bahati kwa sababu kuna wagonjwa wamelazwa humo. Hayo mahospitali hayo tungeyachoma yote, mkose kwanza ajira hata mwaka mzima. Nyewe manesi mmetuchosha sana nyinyi madokta, mmetuchosha sana nyinyi wajinga. Yaani mna bahati hayo mahospitali yana wagonjwa wamelazwa. Yaani bila hivyo tungeyatandika moto yote, alafu tungejenga ambayo ni mahospitali ambayo yanajali utu wa mwanadamu kwanza.
Tanzania ilitakiwa hospitali za private tuambie wagonjwa wako private tuwaziwashe moto, maanake private za Kikwete za hao wakubwa hizi hayo ile hajakaa ile, ukienda kwa kuona dokta tu 50,000.
Mwanadamu kwanza.
Yule baba ana utajiri, sijui anang'ang'ania bado kukishika nchi.
Mama, tukisha ichukua nchi yetu hata miliki kitu hata kimoja. Zile zitataifishwa, zitabadilishwa majina, zitakuwa za serikali.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Zitakuwa za serikali. Yani hapa, yani tena tunamshukuru kwa kutujengea. Yani tunaenda kuichukua nchi na mali zao au mbwa. Tuje kutesa tesa ndugu zetu hapa, mnatuulia ndugu zetu, mnapandisha madawa madeni.
Endelea kutap tap live hapo, tap tap share popote. Endelea kutap tap live vijana, share kokote, comment kopa. Siku zimekwisha vijana wangu, siku zimekwisha, siku ya kuingia barabarani. Tumesema sisi hatuogopi, tuko vizuri na tumejipanga kama walivyojipanga wao. Chawa wote majina yenu tunayo. Wapambe wote mnayekuja kutukera sasa hivi kipindi hiki cha kujiandaa, tunayo majina yenu. Yaani na nyinyi mnayekuja kukomenti hapa upuuzi, tunazo akaunti zenu. Kama mlivyoandika majina yenu, majina yetu katika vikaratasi vyenu, na sisi majina yenu tunayo. Tunasema uwezo wa kutoka barabarani tunao, na haki ya kutoka barabarani tunayo, uwezo wa kuikomboa nchi yetu tunao. Tunatoka kesho kutwa tunaenda kutafuta Tanganyika mpya. Jamani, tunaenda kutafuta madawa ya hospitali, tunaenda kutafuta tiba za wagonjwa, wamama wajifungue bure, shuleni ipatikane elimu bora.
Tunaenda kwa ajili ya kutoa uchafu pale Ikulu. Tunaenda kumtoa Abduli, anawanunulia vijana wenzie magari, anawafirafira huko, anatumia hela yetu kwenye anasa, na nyinyi mmekaa tu mna support mama mitano tena, ili Abduli aendelee kufira wenzake. Taifa letu Tanzania naye anachoka, tunaongea. We kama unataka hutaki, mimi niongee, kaa pembeni. Ndugu zangu, tuendelee kutap tap live, comment kopa hapo chini, share popote live yetu, huku ukijipanga kiafya, kiakili, kiimani kwa ajili ya kwenda kulikomboa taifa letu. Jamani, swali karibu karibu Makiti.
Habari.
Tanzania umemaliza kuongea?
Ngoja nikazie nimalize
Na
Haya, malizia.
jamani,
Jamani, tusikatishane.
nilikuwa naomba tu nichangie hapo kuhusu walimu wasiende kusimamia uchaguzi.
Mtu akiongea mwacheni amalize aongee, alafu anaingia mwingine. Tafadhali tusikatishane, kila mtu apate nafasi yake ya kuongea mpaka amalize.
Hii ni kama tu hii ni kama tu taarifa natoa tu.
toa tusikie, toa tusikie na kuruhusu mimi.
Nilikuwa nasema hivi kuhusu walimu kwenda kusimamia uchaguzi, walishaandikishwaga siku nyingi.
Toa.
Mimi na mdogo wangu ambaye ni mwalimu, kwa hiyo yeye hakujiandikisha. Kwa hiyo huyo mwenyekiti wao ni alitaka tu watu yani wasiende kabisa kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo alikuwa amewapa tu taarifa kama hivyo, lakini kama kuandikisha uchaguzi kusimamia tangu mwezi wa sita walishajiandikisha walimu kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo naona labda huyu mwenyekiti wao walimu walivyoona mambo yanavyoenda hivi, ndo akaamua tu kuwapa taarifa kwa hivyo, ili atakaamua kwenda mwenyewe aende, na maana ndo akawatishia familia zao zitavamiwa. Kwa hiyo kuandikisha uchaguzi sio kama ni sasa hivi walimu kwenda kusimamia, walishaandikishwa siku nyingi tangu mwezi wa sita.
Dada, hilo dada tunalijua kwenye nchi yetu, kila uchaguzi wanasimamia wao. Toka niko mtoto nashuhudia hayo, hilo tunalijua.
Hao ni kupita nao, hao walimu wote hao walioenda kusimamia uchaguzi ni kupita nao wote, wasijifanye kwamba wapo,
Tunawaambia kabisa, tunawaambia kabisa.
Sasa mimi nilikuwa napata taarifa kutokana na kiongozi wao kawaambia hivyo, sidhani kama wataenda tena, hata kama
kupita nao.
Ameshakanusha barua.
walishajiandikisha.
Sikiliza Makishu, sikiliza, kakanusha ile barua, kaikanusha baada ya kula kibano.
Lakini hata kikanusha, lakini mwenye sikio kashasikia, hata kama kaikanusha, lakini taarifa ya kwanza ndo habari kamili.
Kuna barua ametoa na sawa sawa, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Mm.
Matanzania mengi huwa yanaamini kitu kikiisha tokea. Kama unakumbuka kuna kipindi hotuba za Magufuli alikuwa akiongea vitu tunachukulia kawaida. Baada ya kufariki kwake vitu vimeanza kutokea kwenye maisha yetu, ndo tunaanza kukumbuka. Wewe hao wanaofanya ujinga huo, wanaoenda kufanya huo ujinga, tuachie sisi neno kwanza. Wewe Makishu, comment hapa chini tukukute.
Mm.
Kama ni mdogo wako mwambie kabisa, wakukute, wakukute na ole wako akukute.
Haya, kujiandikisha alikataa, alimwambia usijiandikishe.
Yaani tukimkuta mikono ile miwili yote ile inayosimamia
Nyie sikilizeni, sikilizeni, kumbe sasa hivi hadi magereza pia wanapiga kura. Kwa hiyo kumbe magereza wanapiga kuanzia saa 2 mpaka saa 9. Ndo tangazo limepita hapa, nimesikia hadi magereza wanapiga kura. Kwa hiyo ina maana zinaenda kuibiwa hadi magereza.
Yaani nyie kinachotakiwa hapa ni varangati, hakuna kuangalia nani anapiga kula wala yupi atafanya nini. Ni varangati. Nyie msihesabu masuala ya kula, wekeni kula pembeni. Hapa ni fire fire, yaani ni fujo fujo. Hata hizo kula zikipigwa, yani zisieleweke ni kula wala nini. Nani atakayetoka kwenda kupiga kula hizo na wakati huku kimeshawaka? Nani ana hiyo nguvu? Hata wakizipata hizo za magereza ni moto moto moto, yani moto ndo dawa. Yani tofauti na hapo, nyie msianze kuzoza sijui nini kula. Wekeni kula pembeni. Sisi tunacho focus nacho ni kupiga kila kitu, ni kubomoa kila kitu, ni kuwasha kila kitu. Hakuna stori nyingine mpaka kieleweke, kwa sababu tumeshakataliwa muda wote, so wanalazimisha, so wana force. Sasa tutafanyaje? Wao wana power, sisi ni moto. Twendeni na moto kuanzia usiku, twendeni na moto kuanzia usiku, hakuna kurudi nyuma.
Yaani ni moto moto unaingia, yaani kila mahali, maana hapa wanapita pia, nikwambie,
tukukute, tukukute. Dada Insta, Insta, ngoja nimalizie, alafu utapewa nafasi. Ngoja nimalizie.
wanapita hapa, wanapita mtaani, nisikiliza, wanapita mtaani, wanaanza kuomba kura. Mimi amenikuta hapa, nimemkata huyo baba jicho, akaniambia ndio unaangalia vibaya, nikamwambia kwenda sasa ujinga, mpaka watu wakaniambia unamaanisha, nikamwambia sio mna.
Nani wewe, zima mic daktari, daktari zima mic. Tunakwenda kukinukisha, tunakwenda kupeleka moto. Hii show inaanza tarehe 28 usiku, Taharuki inaanza tarehe 28 usiku. Tunakwenda kukata umeme nchi nzima usiku. Tunakwenda kutengeneza shoti kila nyumba iliyopokea umeme. Narudia, tunakwenda tarehe 28 usiku kutengeneza shoti kila nyumba iliyopokea umeme Tanzania ipokee shoti, na nyumba yoyote itakayopokea shoti, sidhani kama kuna kiumbe mwanadamu ataendelea kulala ndani humo, kwa sababu mitetemeko ya shoti mnazijua. Kila nyumba iliyopokea umeme ikianza kiriri kekekekeke kiriri, sidhani kama kuna mtu atalala ndani. Mtatoka nje, mtake mstake, mtatoka mtake mstake, na ole wako utoke ukae maeneo ya hapo nyumbani kwako, polisi akukute ndani ya kukaliki, nje ya kukaliki. Panapokalika peke yake ni walipo raia. Utachagua uende kwa raia, uingie ndani mwako upigwe mashoti au upigwe nyumba ilipuke na wewe, aiza ukae nje polisi akukute, azanie wewe ndio uliyechoma transformer au wewe ndio unaenda kuandamana huo usiku, ule kipigo, aiza ule risasi. Yaani wewe utachagua usalama wako, ukimbilie walipo raia.
Tanzania, Tanzania mchongo ni mmoja tu. Kimfano kama Dar es Salaam, haina haja kupigizana na watu kelele wala nini, ni kupasua matransforma yote, umeme hakuna umeme, watu watatoka wenyewe, hakuna mtu atakayevumilia kukaa na hili joto ndani, hakuna. Kishapasua matransforma yale makubwa yanayosambaza umeme Dar es Salaam nzima, hakuna mtu yoyote akubaki ndani, wote watakuwa nje, wote tutakuwa waandamanaji. Kwa hiyo tucheze na matransforma kuanzia hata usiku wa leo. Mtu akijisikia yuko vizuri, anakutana na transformer, piga moto, tuanze matukio hata leo tu, piga moto, hakuna kurudi nyuma. Watu wa Dar es Salaam tutawatoa nje kwa stelio, ni kuwapiga matransforma yote, zima moto ile bedi ya taifa, piga moto yote.
Ndio maana ndio maana hiyo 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 mbinu hiyo mbinu sauti mi ndo nilileta tokea majuzi. Hiyo mbinu mi ndo nilileta kwamba mkitaka kukusanya watu tengenezeni taharuki. Hata shuleni ukitaka kukusanya watoto inagongwa kengele, watoto wakiwa mapumziko, kila mmoja anakuwa yuko sehemu anayojua yeye. Hilo ukitaka kuwaingiza tena darasani ni lazima ugonge kengele. Kwa hiyo tutawagongea kengele tarehe 28 usiku, mtatoka ndani, mtake mstake. Huwezi kuwa ndani transformer inatetemeka huko shoti, nyumba yako ile nguzo uliyopokea umeme inatetemeka shoti, barubu ulizofunga ndani kwako zinaungua, nyumba yako haina gari kwamba utatoka ukae kwenye gari. Wengi mnaishi uswahilini, ni nyumba zimeunganishwa uwaya, tena mafundi mnaoalika kuja ku wiring ni mafundi ambao mnawapa ajira, ni mafundi ambao wana zero elimu, ni wanaunganisha unganisha tu manyaya yamekasha barabara huko kwenye masingi board, yatapokea malipukizi ya mashoti manyumba yenu, mtatoka mtake mstake, nyinyi wakutiki mtaandamana mtake mstake, na polisi ndio watawafanya muandamane bila kupenda. Toka nje, jifanye wenu wa CCM, polisi akukute. Panaenda kuwa patamu. Toka nje, jifanye wewe ni wakutiki, jifanye wewe wa mama mitano, polisi akukute, na hapo mtaani kwenu transform imeungua. Mama yangu patamu. Utakula kisago, utatandikwa, nawezekana ukatekwa kabisa, ukaenda kuuliwa. Kupona kwako, jichanganye na walipo raia, ndo kupona kwako. Mtaandamana mtake mstake. Ndugu zangu, matransfoma yale moto, masheri yale moto, masheri ya Kikwete yote moto, matransfoma yote moto, manyumba ya kina Ramata Village moto, manyumba ya kina Diamond ya kina Baba Levo moto, manyumba tukikukuta umefungua biashara alfajiri baada ya kuamsha, maana tutawaamsha watu watajaa barabarani. Kwa mfumo huo watu watajaa wengi barabarani, hakuna atakayeenda kutiki asubuhi. Watu watatoka nje kwa taharuki na huwezi kurudi ndani, maana tukisha toka, ukisha toka tu nje, wewe ni mwandamanaji, na ukirudi ndani, nyumba imepokea shoti, ni hapakaliki ndani, nje ni mabomu. Kupona kwako, usalama wako, kimbilia walipo raia. Mungu awabariki, asanteni sana.
Naomba niongezee kitu hapo Mr. Tanzania.
Mimi nishamaliza, nitapanda baadaye.
Okay. Kitu kingine ni kwamba waandamanaji wote tunapokuwa tunatoka, wote tukitoka, hakuna hata wapige risasi za moto, wapige mabomu ya aina gani, Tunalala chini wote kwa pamoja, tunasimama wote kwa pamoja, hakuna kutawanyika, hakuna kukimbia kimbia. Wakipiga risasi tunalala chini, hawawezi kushika watu milioni 1 100,000, hawana hivyo vituo. Tunashikamana wote kwa nguvu, tunazidi kusonga mbele. Wakipiga risasi tunalala chini, tunawasogelea, yani mpaka tunahakikisha kwamba polisi tunao mikononi mwetu. Hakuna kurudi nyuma, ni ile mtaa tunalala chini au tunakaa chini wote kwa pamoja, na tunalindana kwa kuangaliana, kwa kushikana, kwamba tunashikana mikono, hakuna kukimbia, hakuna kusogea, hapa hapo hatumalize. Tunawasogelea mpaka tunawafikia wenyewe, hakuna kurudi nyuma. Na kitu kingine, wana CCM wote, nyumba yote unayoona ina CCM, nyumba yote ile iandamwe, pigwe moto. Unajua mwana CCM anaishi hapa, piga moto, choma hiyo mbwa, choma hawa nyumba zao hawa mbwa, ndio wanatufikisha mpaka hapa tulipo. Nchi yetu inaingia hapa kwa ajili yao hawa mbwa wapo, na bado wanakuja kutufanyia mambo ya kisenge hapa, wanakuja kutukashifu, wanakuja kututukana, alafu tuwaache. Angalia nyumba yoyote ina bango, ukuta wowote ule wenye bango usiwache salama. Mabango ya huyo mwanamke yamwagieni petroli, yawashwe moto yote. Hayo mabango bango yenye mapicha mapicha yake hayo ambayo anakula kodi za wananchi, washa moto yote, yapigwe kibiriti yote hayo.
Doris zima mic, Doris zima mic. Doris zima mic. Leo askari wote wameingiziwa posho milioni 4 4 kwa sababu ya kuzuia maandamano, lakini kwa huku sisi ambao tuko mipakani
Mnaweza mkaniambia hapa anayeongea ni nani?
watakaokuwepo front, naongea dokta hapa.
Nani?
Yes, anaongea dokta hapa chini, anaongea dokta.
Dori, Dori, Doris zima mic.
Sasa mbona wote maiki ziko ni watu watatu sijui?
Umesikia? Eh? Kwa hiyo kwa mfano kwa huku mipakani ambao watakuwepo mbele front watakuwepo magereza.
Alafu we dokta sijui daktari, ongeza sauti, ongeza sauti, sauti yako iko chini sana.
Okay, mazingira niliyopo anyway. Kuna kodi ambayo imeingia sasa hivi, maaskari wote wameingiziwa milioni 4 4 kwa sababu ya kustopisha maandamano, lakini katika kila mkoa ambapo maaskari watakuwepo barabarani, askari polisi ni lazima awepo katika hayo maandamano. Kwa nini? Kwa sababu chochote kitakachotokea kijulikane kwamba polisi alikuwepo. Kwa hiyo wanajeshi kama wanajeshi, asilimia 95 hawahitaji kushiriki hivi vitu. Kwa hiyo ambao ni chambo, kuna migambo, askari magereza, uhamiaji, au ndo watakuwepo mbele. Katikati ya hao wapumbavu kutakuwepo kuna maaskari, ili kusudi mmoja akivunjwa au mtu akafa au ikatokea wamepiga bomu watu fulani wakafa, yakatokea maafa yoyote, polisi wanaandika ripoti kwamba tulikataza, na kwa mujibu wa sheria wanavyoifafanua wao, tarehe 29 sio siku ya maandamano. Kwa hiyo tukae tukijua kwamba wanajeshi wako pamoja na sisi kwa asilimia 95. Ambao ni vielele sasa hivi ni migambo. Ndio maana kama hata kama huko mlipo mkipita katika vituo vya polisi mnaona migambo wengine wanavalishwa nguo, wanapewa mafunzo. Kwa hiyo sasa nini ambacho nilikuwa na shauri, vitu vya kucheza navyo ni sheli, transformer. Hizo ni kodi muhimu za kuziteketeza. Yaani usiku usiku, kwa mfano kama jana Shinyanga watu wamechoma sheli zaidi ya tatu. Dar es Salaam kuna maduka yashaungua jana. Kwa kila mmoja afanye hivyo vitu. Tukitoka kwa pamoja kama alivyosema Mtanzania hapo na sauti, tukitoka kwa pamoja, wamepiga sijui bomu, tunalala chini. Beba silaha yako yote ya jadi unayojua wewe. Mimi nina manati ya bomba na glori zangu za chuma. Beba silaha yako yote unaiweza. Hawa matako lazima tuwakanyage na nchi tuichukue. Aingie mwingine.
Hamjambo wenzangu.
Kwani wewe shida gani? Wewe Peter una shida gani?
Hebu ngoja niongezee kitu hapo kwamba sisi hatuna kuangalia sijui nani, sisi polisi yoyote yule, kiumbe yoyote yule anaokuja kukabiliana, hata awe karibu yetu au polisi wameshindwa kutulinda, watu wa Tanzania wanakufa kila siku, kwa kwenye maandamano ndo watakuja kutusaidia nini?
Mimi Mike nakuta watu wako.
Hakuna. Hili ni la Watanzania wote. Polisi yoyote yule anayejipendekeza, sisi tunadili naye, hatujui tutamwacha katika hali gani, sisi tunapita naye kama kipanga. Wakae huko kwenye vituo vyao, wao ndio wanaotuua Watanzania. Sisi hatuhitaji msaada wa polisi wote yule katika magrupu yetu. Watu wache Watanzania tujipambanie wenyewe. Tumekufa, Watanzania wanakufa, wapo hawajawahi kutoa maelekezo yote hayo. Wao ndio wanaotuua, tena waje kutulinda vya nini? Hakuna. Mtanzania usikubali kusogelewa na polisi yoyote ule.
Tanzania jirani,
Ukimwona polisi yoyote ule jamii yako, Ukimwona polisi yoyote ule ni adui yako, mpige hata beto la tumbo.
jirani.
Hakuna kukubali.
Eh, jirani.
Polisi wakae maili 100 na sisi, wakae mbali na sisi polisi. Polisi kaeni mbali na sisi, hakuna kukuruhusu polisi anakuja kutusogelea hata siku na moja. Tumeteseka, Watanzania wanakufa kila siku, leo hii ndio wanakuja kujipendekeza kwetu. Hakuna, tutadili na nyie na familia zenu, tutachomeni familia zenu, tutachomeni au makota yenu au mabanda ya mbwa mnamoishi.
Sa, sauti sauti, weka makopakopa hapo.
Hatutaki usenge huo. Senzini.
Sawa, umekasirika. Sauti, weka makopakopa hapo, hiyo nani iondoke. Hayo maelezo guys, wekeni makopakopa hapo jamani, wekeni makopakopa.
Wekeni makopakopa hapo chini, wekeni makopakopa hapo, wekeni makopakopa, hiyo kitu iondoke hapo chini na mtaptap. Wekeni makopakopa, wekeni makopakopa.
Jamani, tumeingia, tuko Arusha, tumeingia kama 30 na wakina Wanjiru nao wanaingia kule. Tunashukuru, tumepokelewa vizuri,
Sasa.
tuko tumeshaingia tayari, tumeingia wazee, tumeingia. Kodi ni mbili, nataka niwapatie zingine. Jamaa wa Arusha wametupa mwanga. Walimu watakaokwenda kusimamia uchaguzi nyumba zao zisibaki salama. Lengo tunataka waandamane na wao, wakionekana wako kwenye vituo vya kula, sisi tunarudi nyumbani kwao. Mwalimu yoyote, hii naomba irekodiwe iende hata YouTube, wapate taarifa mapema, wasilaumu mtu. Mwalimu yoyote anayekwenda juu ya hii swala anakwenda kusimamia uchaguzi. Mimi nimeshasema kila siku, niko na mama zangu huku, baba ni Kenya, nyumbani ni kwa mama, sio kwa baba. Mimi nitajiita Mtanzania juu ya hali ya kwamba mama ametoka Arusha. Nitasimama kidete na Tanzania mpaka sekunde ya mwisho. Mwalimu yoyote atakayesubutu kwenda kusimamia uchaguzi kesho kutwa, ajue vifaranga vyake nyumbani haviko salama, ajue kinyumba chake hakiko salama, ajue kitivi na kigodoro atakuja kulia. Abaki nyumbani kama hawezi kuandamana kwenye kituo cha uchaguzi, asisubutu kwenda. Onyo, onyo kali tena, irekodiwe iende kila sehemu. Walimu wawapekee walimu wenzao. Tumetoka Kenya, tumekuja kwa ajili ya wapumbavu wachache tu. Lengo heshima ipatikane East Africa na huko Uganda. Haki nasema, haki nasema, Waganda hawajui Kiswahili juu kama vile tunasema si Swahili yetu. Swahili ya Tanzania na Kenya iko vizuri, tutajuana tu, tutajuana tu. Au Wabaganda wa kutoka kwa Museveni tutagawagawa, watabaki vipande vidogo vidogo. Ko wakikimbiza barabarani, tunakimbilia kwenye nyumba za walimu, walimu walioenda kwenye kusimamia hizo chaguzi. Tumkute mwalimu amekaa nyumbani, tumkute mwalimu anasimamia kula. Haki nasema walimu tutadili nao. Mwalimu yoyote, mtumishi anayekwenda kusimamia chaguzi juu ya hii ishu, tutanyoka naye kesho kutwa. Tuko kwenye kambi hapa, tuko 30, wako wa Kenya zaidi ya 28, jumlisha na wale ambao wanaishi upande wa Tanzania wawili waliotuleta. Tupo hapa, tumepiga kambi, siwezi sema ni wapi, ila mtayajibu, mtayasikia matokeo yatakapopatikana. Tanzania ni yetu, Kenya ni yenu, sisi wote ni ndugu. Ukija huku nyumbani wanafanya biashara wa Tanzania wengi sana. Ukija huku nyumbani Tanzania, wa Kenya wapo wengi sana. Tunasema tutapambana mpaka tone la mwisho, kama Nyerere alivyosaidia Afrika, na sisi tutasaidia Tanzania hivyo hivyo. Haki nasema mwalimu yoyote, narudia, mwalimu yoyote akasimamia uchaguzi aache watoto nyumbani, atakiona cha moto. Aidha aje kwenye maandamano aseme niko na nyinyi, tusimwone kwenye vituo vya uchaguzi. Yaani hatudili na mwalimu ambaye hajakosea. Anayetukosea sisi tumemwona kwenye kituo, tunaenda kama kupiga kula, tutamchora sura yake, tutamchora, tutamwangalia. Ni simu na picha zinatumwa. Jamani, angalia, ni huyu mtu umemwona, hey, familia yake iko sehemu fulani, hata kama iko Tabora, tutadili huko kwenu Tabora. We jisifu, sema niko peke yangu huku, familia yangu iko mbali. Tutajua historia yako mpaka tujue ndugu zako wako wapi. Tunataka tukuone umeandamana na sisi, tutetee mshahara wako, tutetee nyumba ya kuishi, makazi bora. Na hata polisi mjinga msenge anang'ang'ana kutupiga risasi, akati sisi tunataka mshahara ongezewe. Hivyo vilaki mbili laki tatu unapewa leo, kesho na kesho kutwa unalia njaa tu, unakufa unazikwa kama mbwa. Tunataka polisi wawe na maisha mazuri, ndio maana tunapigania haki. We polisi msenge, unashika bunduki unapiga raia, tutakunyonya kamasi, tutakung'ata pua. Aki walai juu ya hii ishu, tutanyonya kamasi za polisi mmoja mmoja. Tunakuja 30, wewe una bunduki moja, tunanyang'anya bunduki, tunakutafuna, tunanyang'anya bunduki, tunakutafuna. Juu ya hasira tulionayo, watakiona walai. Nashuka apewe maiki mtu mwingine. Kenya tumeingia, tuko 30 upande wa Arusha huku, ila nyumba kwa nyumba ya mwalimu, siku mbili hizi hawawezi kutupata tulipokaa. Siku mbili hizi, siku moja imebakia, usiku wa kesho kutwa tunaingia mzigoni. Tupo Wakenya, tumeingia, Wakenya tumeingia tayari, Wakenya tumeingia. Muwe na imani, tutawatia moyo Tanzania, litawaka dude zaidi ya South Africa.
Maneno kuntu Waswahili wanasema. Shukrani Kamau, karibu sana Tanzania. Naamini watafurahi, hawataamini watakachokiona. Hapa wote nahisi wameongea. The Goat, karibu. Mbona hii kitu leo haitoki, imeng'ang'ania? Yaani maelezo leo mbona hayaondoki? The Goat, karibu. The Goat of sijui something, karibu. Au umekuja kupunga upepo hapo juu, unasikia joto chini. Salha, karibu.